Hello guys, mu mazina yanjye nitwa Batamuriza Dorothée, nkaba ndi umunyarwandakazi, iwacu akaba ari mu Rwanda, i Kigali, Kicukiro. Kandi ikindi nifuje kubatumira gukurikirana channel yacu Mkoi TV, Abanyarwanda n'Abanyarwanda n'Abanyarwandakazi, mukurikirane ino channel icishaho story nyinshi, indirimbo, amafilime menshi yo muri Tanzania. Ndabishimiye, ndabakunda cyane cyane cyane. Bisous bisous bisous. Hello guys, kwa majina yangu naitwa Dorothée Boniface Batamuriza. Mimi nakaa Dar es Salaam, course ni Mnyarwanda. Halafu nawakaribisha sana sana kufuatilia channel yetu Mkoi TV ambayo utaikuta YouTube, utashare, comment na subscribe. Halafu usisahau kugonga ile alama ya kengele pale ili kufuatilia vitu mbalimbali kama stories, movie, vitu kama hivyo vizuri vinapatikana kwenye hii channel. Chao chao, nawapenda. Mkoi TV. Mkoi TV
Daima mbele.
Mkoi TV.
Asante. Mi kwa majina naitwa Razaki Juma Ngosha, ni mzaliwa wa Shinyanga. Nimezaliwa Shinyanga pale Isaka mjini. Ni mtaa wa Chang'ombe, tuseme kitongoji, sasa inaitwa mtaa wa Chang'ombe pale pale Isaka. Nimesoma shule ya msingi inaitwa Itogwangholo. Ndio shule ninayosoma kwa sasa hivi na umri wa miaka 24. Asante sana ndugu mwandishi. Pia namshukuru Mungu na nashukuru pia FM Radio kwani imekuwa imenisaidia sana mpaka leo nimepata nafasi ya kuweza kurekodi hichi kipindi. Pia nakushukuru sana ndugu mwandishi kwa sababu umekuwa na mimi tangia mwanzo, siku ya kwanza mpaka tumekutana na kuelekeza, tukapitia changamoto mbalimbali mpaka kifaa chako kuweza kuungua kabla hata tujaanza kuongea story yoyote. Fikiri ni sehemu ya pili ya story ambayo hata tukuongea chochote baada ya mauzauza. Pole sana ndugu mwandishi kwa sababu najua hata wewe pia uliogopa, uliingiwa na wasiwasi. Hata tulivyoachana siku ile baada ya mauzauza, sikutegemea kama ungeweza tena kupokea simu yangu na kuweza kunipa nafasi ya kuja kurekodi hichi kipindi na kusikiliza. Lakini pia nasema kwa ndugu zangu au vijana wenzangu kama mimi, kwa wadada na wakaka, naomba wasikilize sana kwa makini kwa kitu ambacho naenda kuongea, kwa sababu wanaweza wakapata funzo moja au mbili kutokana na mambo tofauti tofauti ambayo yanatokea. Naamini vijana wenzangu watajifunza na wataelimika pia kupitia historia yangu. Ndio maana nikasema siwezi nikakaa kimya mpaka niliongee hili swala watu wanisikie kitu gani ambacho kimenisibu, hasa kwa rika langu kama mimi ambao tunakurupukia kuchukua wanawake na kuweka ndani na kuishi nao bila mipangilio yoyote. Lakini mimi namshukuru sana Mungu kwa sababu amenipigania mpaka nimefika hapa, mpaka leo hii nimesimama na rekodi kwa mara nyingine, na naogopa kwa sababu sijui kama tunaweza tukarekodi mpaka mwisho, lakini naamini Mungu yupo pamoja nasi, tutarekodi mpaka mwisho na utaisikiza historia yangu na utajifunza pia. Mimi kikubwa nachoweza kusema kwa nini leo nipo hapa na ujasiri wa kuweza kuongea ni kwa sababu namtegemea sana Mungu, nimeomba sana Mungu. So mara ya kwanza baada ya kumtafuta ndugu mwandishi na kifaa cha mwandishi kuungua wakati anataka kusikiza historia yangu, niliogopa sana kwa sababu kilifuka moshi, kikaungua, kikawa kinakoroma. Sikufikiria kama tungeweza kupata nafasi nyingine ya kuweza kurekodi, lakini nilivyokuja kumtafuta ndugu mwandishi na kumwambia nahitaji niongee story wa Tanzania waisikie na wajifunze, nilifunga siku mbili nikiomba kwamba Mungu anisaidie siku nitapoenda tena kurekodi basi kisiungue kitu chochote mpaka nitapomaliza historia yangu na watu waweze kuisikia. Na naamini pia hii historia mtaisikia na itaisha mpaka mwisho, hala hakuna kitu chochote kibaya ambacho kitasikika, kitatokea. Kwa historia fupi ya familia yangu, mimi ni mtoto wa tano katika familia ya mzee Ngosha. Unajua Wasukuma bana huwa wana mtindo wa kuzaa watoto wengi, japokuwa sio kwa mwanamke mmoja huwa anazaa wanawake. Kwa upande wa baba ni mimi ni mtoto wa tano, japokuwa tupo wengi. Kama unavyojua Wasukuma mkishazaliwa hivyo kila mmoja ukishakuwa ukimaliza darasa 7 unajitegemea mwenyewe na maisha yako, utajua mwenyewe huko, japokuwa mzee anaweza akakusaidia akakupata ng'ombe wawili watatu ukaendelea na maisha mengine. Baada ya kumaliza darasa 7 katika shule ya Itogwangholo pale Shinyanga Isaka, kaendelea na maisha zangu zingine ndogo ndogo nikiwa kama kijana, kama kulima mpunga kwenye majaruba kule na kazi zingine zingine za kijamii. Lakini baada ya hapo kaendelea tu na maisha mengine, 200 200 300 nilivyokuwa napata Nikasema kwa nini na mimi nisitoke huku niende hata mjini nikatafute maisha, kwa sababu huku nishachoka kulima mpunga na kufanya nini. Si unajua vijana tena kujitafuta, ukishasikia sehemu fulani kwamba mtu akienda Dar anafanikiwa kimaisha, au akienda wapi anafanikiwa, basi na mimi nikaamua niondoke zangu Shinyanga, japokuwa nilimweleza mzee, lakini akasema utajua mwenyewe kama ukiweza kuendelea na maisha yako, sababu kila mmoja na maisha yake. Baada ya kumweleza mzee kwamba mimi nahitaji niende mjini nikatafute maisha, kama tunavyojua kila kwenda Mwanza, sio kwenda mkoa wote, kwa sababu watu wengi Tanzania wanaamini kwenda Dar ndo kutoka kimaisha, hasa kwa sisi vijana. Kwa hiyo nimwambia mzee, mzee akasema sawa nenda, japokuwa pale mjini kuna mjomba wako anaitwa Abduli, anipatia namba ya simu kwamba ukifika unaweza ukamtafuta. Kwa mimi nikaamsha zangu nikakusanya baadhi ya vitu vyangu nikiwa mfukoni na kama 110,000, sababu nilipatapata katika mambo ya mpunga mpunga kulima. Kwa hiyo nikaja nayo kutumia nauli mpaka kufika huko. Na treni ilikuwa kama 50,000. Kwa hiyo nilivyolipia na kula 10,000 nikabaki kama 50,000. Kwa hiyo nikafika zangu huku nikamtafuta mjomba, nikampigia simu akaja kunipokea. Uzuri nilikuwa na Iva na mjomba alikuwa ananipenda sana kwa sababu mimi nilikuwa ni mchapakazi. Kwa hiyo alikuwa ananipenda sana. Kwa hiyo nilipofika akanipokea, akaniweka kwake pale, akanitambulisha kwa majirani nini pale kwa mke wake na watoto wake. Basi nikawa nakaa pale, akanipa chumba cha nje cha uani, nikawa nalala. Ikapita kama wiki mbili, na mimi kama kijana nilisema nakuja kutafuta maisha, nikasema kwa nini niwe nakaa kaa hivi? Nikaanza kujiongeza, kuanza kutafuta. Unajua kwa sisi watoto wa mkoani hatujazoea kukaa kaa tu kama watoto wengine hapa mjini. Unajua anaweza tu akakaa kuanzia asubuhi mpaka kesho asubuhi anaangalia TV hapa, lakini mimi nilikuwa najisikia aibu mjomba akija amerudi na vyakula na mimi nakaa eti naweka makao yangu chini nakula chakula ambacho yeye ameenda kutafuta kwa jasho, afu mimi nimesema nakuja kutafuta maisha. Kwa hiyo nilikuwa najisikia aibu muda mwingine hata nikiwa natoka nje naenda kulia chakula kile nje, sababu sitaki anione nakula chakula ambacho ameenda kula. Ya ni asili yetu, na si ukifika tu yani ni kweli sisi watoto tunaotoka kanda ya ziwa ni wachapakazi, yani uwezo kwanza ukikuta hata miili yetu ni mashupavu, ni kutokana nini tumekula katika kazi. Yani ukiamka asubuhi, hata kama kwa mfano mimi kule mzee, kabla sijaenda shule asubuhi lazima nifungulie ng'ombe, yani kuna vitu lazima nifanye ndo niende shule. Kwa hata nilivyokuwa huko asubuhi nilikuwa nikiamka eti nakuta tu nikufagia uwanja, yani nilikuwa natamani niwe zipo kazi nyingi nyingi nifanye. Kwa hiyo nikaamua kwanza kujiongeza, nikawa ikifika asubuhi natoka naenda kujitafutia vibarua. Kumbuka nilienda kuna kiwanda kimoja hivi cha madishi haya makopo akina nilisi sio anayeyusha sio anatengeneza madishi, nikafanya fanya pale, lakini nikawa naona bado hamna popote nitapofika. Kwa hiyo nikaamua kukaa na mjomba nimweke chini, kwa sababu mjomba wangu alikuwa na kama ofisi ya kuhusu kuchimba visima. Sio kwamba alikuwa na vifaa, alikuwa kama dalali, ana ofisi yake kwamba anachimba visima. Kwa hiyo watu wanaenda pale wanampa tenda na anaenda kuchimba hivyo visima. Kwa hiyo nilivyomueleza, bana mjomba, mimi kunapata sipati hela nzuri na natumia masaa mengi, kwa sababu ukienda kwenye viwanda unaingia asubuhi saa 1 au saa 1 jioni, unatoka saa 1, mwisho wa siku umetoka na 5,000 na elfu ngapi. Nikaona mbona mimi na uwezo wa kufanya kama masaa mengi naingiza kwa 5,000 ni uongo, na mjomba masaa machache anaingiza hela ndefu. Kwa hiyo nikaamua kuongea naye, ananiambia kumbe naye alikuwa ananitega tu, ananichora kwamba nimekuja kukaa au kufanya kazi. Kwa hiyo nilipomwambia hivyo akafurahi, akaamua kuniunganisha kwenye hizo kazi zake. Na alikuwa na kidogo hapo alishaanza kupata mafanikio mjomba, kwa sababu alikuwa ashaanza kufahamiana na wa Japani ambao kama nilivyosema, mjomba wangu ni mtu ambaye wa madili, yani anahusika na mambo ya kuchimba visima. Kwa hiyo kutokana na umaarufu wake na kufanya kazi na watu wengi, kwa hata kampuni kubwa kubwa hizi kwa zinamtumia kuweza kumpa madili, kwa ofisi yake ilizidi kutanuka mpaka kuna kampuni moja hivi ya Wajapani, kwa jina kidogo limenitoka, ilimpa tenda. Hii kampuni ilipewa tenda kuchimba visima kwa hapa Tanzania na maeneo mengine mengine, visima vingi. Kwa hiyo mjomba wangu kama nilivyokuambia alikuwa ni dalali, kwa hiyo akaamua kumtumia. Kwa hivyo mtumia na mimi ndo nikapata chance zaidi ya kuweza kufanya kazi na mjomba. Kwa hiyo hii kampuni ya Japan ilifanya kazi mbalimbali. Tulienda Mbeya, tulichimba chimba visima, tulichimba visima maeneo mengi mengi kama Uyole, Mbalizi, pale pale Mbeya mjini, Vwawa, kote Nzovwe kule kote tulichimba visima vingi. Tukatoka Mbeya, tukaenda Morogoro, tulizunguka sehemu mbalimbali. Lakini sehemu ambayo inanifanya mpaka leo hii nimekuja kuiongelea hii story na kutaka usikilize nini kisa changu kilichonipata tulivyotoka na kwenda Zanzibar. Tulivyotoka baada ya kuzunguka mikoa tofauti tofauti, ndo tukapata tenda kubwa ya kutoka hapa na kwenda Zanzibar, ambao story yote ndio inakwenda kuanzia. Na pole sana ndugu mwandishi, kwa sababu najua siku ile, siku ya kwanza kabisa, hata kabla sijakupa mkasa mzima nilivyoenda safari yangu ya Zanzibar, najua ulipitia mambo mengi. Najua Yule mwanamke ambaye nilikutana naye kule alikuwa nashindwa hata nimdefine vipi, lakini alikuwa ananifuatilia kila, hata siku ile ambapo nimekuja kukutana na wewe baada ya kusikia hichi, unajua nilikuwa kwenye gari, kulikuwa na sehemu naenda, ndio nikasikia hichi kipindi cha ripota ya leo, na nikakusikia wewe na ndugu mwandishi Livingstone, nikakusikia na ukataja namba yako ya simu pale kwamba mtu yoyote mwenye mkasa wowote ambao angependa watu wasikilize, nikaichukua namba yako pale pale. Huwezi amini, yani jinsi ambavyo nilikuwa natamani nikae na mtu yoyote nimweleze hii story. Namba yako niweza kuishika kwa kichwa na mara moja tu. Sikuna akili sehemu moja, lakini niweza kuishika kwa kichwani. Kwa hiyo nikaichukua mpaka siku nakupigia simu na unaniambia tuonane. Kumbe yule mwanamke mpaka ninavyokupigia simu anakumbuka mpaka nilivyochukua tu namba yako ya simu, nikashuka nikaingia kwenye, kwa sababu niliingia kwenye, nilikuwa ni bana mkojo, ndio nikakupigia. Yani sikutaka kuchelewa, nikakupigia hapo kwamba hivi na hivi kwamba tupange tuonane, ukaniambia sehemu fulani tuonane. Nakumbuka niambia tuonane pale Kinondoni. Basi nikasema sawa, nikakata simu. Kwa hiyo nilivyorudi nyumbani, niko nimekula vizuri, yule mwanamke amenipikia vizuri, tumekula tumelala na amani. Asubuhi naamka nakuta mtu kakasirika, sio kawaida yake. Yaani tu kwa sababu niliishi naye muda mfupi kidogo, nimkuta yani akiwa na hasira waga anafanya vitu havieleweki. Mara atoe nguo nje arudishe ndani, mara atoe vyombo arudishe. Nikajua tu tayari amesha. Akaniangalia jicho ambalo maishani mwangu tangia nimeanza kuishi naye niangalie. Ni binti mteke mteke, yani mlaini. Unajua watoto wa Kiarabu, yani wa Kipemba kwa walaini laini, lakini alinikata jicho ambalo mimi mwanaume na wanaume wangu vinyoleo vilisimama. Niliogopa, nikasema mwanamke nimemfanyia kitu gani? Akaja akanisogelea, akaniambia kwa nini unanizunguka? Sema nakuzunguka, nakuzunguka vipi? Akasema mimi mpango wako wote unaotengeneza na ujua, ina maana wewe uniamini mimi. Anaongea amekasirika. Yani alivyokuja, yani ule uwepo wangu wa karibu mimi na yeye sijai, yani vinyweleo vilinisimama, nikaanza kutetemeka, mwanaume mzima anatetemeka. Moyoni nikawa naogopa, nasema mwanamke kwa mbona sijaimuona na hali hii? Akanambia kwa nini unahitaji kuyatangaza maisha yangu? Mimi moyoni nikashajua ina maana mwanamke amejua mimi nimeongea na mwandishi wa na yule ripota. Nikasema, lakini nikajikaza usoni nikaonesha ukawaida. Nikasema kitu gani ambacho nataka kuniambia? Akasema mimi najua mchezo mzima unataka kufanya. Najua muongea na mwandishi, umempigia simu kwamba unataka uonane naye muongee ki. Nikamwambia mtu gani? Toa simu yake. Nisikilize. Huyu mwanamke hajui siku ambayo mimi naongea simu na ripota hakuwepo. Nilikuwa mimi kama mimi peke yangu. Ningesema labda hata kwenye dada, lakini na kuwepo, labda kama alikuwepo alisikia hakuwepo. Lakini alitoa simu yake akanionyesha, akasema mtu unaenda kuona naye na unataka kumwambia historia ya maisha yangu ya. Lakini mimi alivyonionyesha ile picha sikustuka kwa sababu mimi simjui ndugu mwandishi, sijamuona. Kwa hiyo nikasema wewe unaonyesha watu gani? Nikamwambia bana achana na mimi. Akaniambia niachane naye, niachane naye utaona. Afu akatoka. Alivyotoka mwili wangu wote ukapoa, jasho likaanza kunitoka. Japokuwa kulikuwa kuna feni ndani, lakini jasho lilianza kunitoka. Lakini nikapiga moyo konde, nikasema labda tu hisia zake. Mimi nikaondoka zangu kama kawaida nilivyokuambia siku ile, ndugu mwandishi tukutane, tukakutana lile eneo. Ndio siku ile ukatoa hicho kifaa chako, sio kinini, kiredio hicho cha kurekodia. Samahani kidogo nikurudishe nyuma. Unajua kabla nikurudishe nyuma kidogo. Unajua tulivyokutana lile eneo nilivyokuwa nimesimama, kwa sababu mimi nakumbuka nilitangulia kufika. Wakati unakuja pale ndugu mwandishi, nilishtuka kwa sababu samahani kidogo nikurudishe nyuma. Wakati nimefika lile eneo kama kawaida nilitangulia mimi kufika kabla ndugu mwandishi hajafika. Sasa wakati ndugu mwandishi anakuja, tunawasiliana kwenye simu, ananielekeza the way alivyovaa na amesimama eneo gani. Nikamwona kweli siku alikuwa amevaa, nakumbuka alikuwa amevaa suruali nyeusi na shati la kijani. Nilivyomuona wakati anageuka nikastuka kwa sababu sura yake na sura ambayo alinionyesha yule mwanamke naishi naye ni ile ile. Na baada ya ndugu mwandishi kugeuka na sura niliyoiona na ile ambayo nilionyeshwa kwenye simu ya yule mwanamke ni ile ile, mpaka mavazi aliyovaa ilinifanya nishtuke, kwamba nikajikuta najiuliza kwamba ina maana mke wangu anafahamiana na huyu ndugu mwandishi, wana undugu wowote? Yaani maswali mengi yalikuja ambayo yalikuwa ni maswali ya kipumbavu, kwa sababu mwanamke wangu mimi alikuwa anashinda tu ndani, ana marafiki ndio pale pale mtaani, umeona. Lakini nikapiga moyo konde, nikasema mpaka nijue ukweli, amekuwaje mke wangu amejuana na huyu. Basi nikasogea, akajitambulisha pale ndugu mwandishi kwamba anaitwa Dr. Livingstone Akai, akanielekeza pale. Samahani, sio Mkai, anaitwa ndugu mwandishi Livingstone Mkoi, alitambulisha pale, sema sawa. Mimi nikamwambia kama kawaida naitwa Razaki Juma Ngosha. Akasema sawa, tushaongea kwenye simu. Kaambia una kitu gani? Nikamwambia kuna story mimi nataka nikuelekeze, kuna story nataka nikwambie, kwa sababu nimeona wewe ni mtu unachukua stori za watu na zifanya Watanzania wazisikie, ambazo watajifunza umoumo, watajua nini mambo mengine yanaendelea duniani ambayo watu hawajui. Akaniambia sawa, usijali. Stori yako inahusu nini? Nikamwambia inahusu maisha yangu mwenyewe mimi na mpenzi wangu ambaye naishi. Sema okay, kabla hujaanza, akatoa, kuna kitu alitoa kifaa Kiredio hivi cha kurekodi, akasema kwa nitabonyeza hapa utaanza kuelezea story yako nzima, nitakurekodi. Nikamwambia sawa. Basi akatoa kile kitu akakiwasha, akasema kwanza kabla tujaanza akakijaribisha mwenyewe, akaongea ongea kwenye kile kifaa, akaplay, akaona kipo sawa, akata akasema. Kwa hiyo tumeanza pale, akaplay tu kikaanza kukoroma, yani kinatoa mkurumo kana, yani akazima, akakipiga piga tena, kiwasha, akafanya vile vile, lakini ghafla kalia, wote tukastuka, kikaanza kutoa moshi, yani moshi ukaanza kufua kwenye ile kile, akastuka akasema mfano kimejipiga shoti. Mimi nikaanza kuingiwa na hofu. Mke wangu ameniambia maneno ya asubuhi ambayo sielewi. Nikuja kwa mwandishi, picha alionyesha ndio ile ile. Hichi kifaa yeye amekijaribisha kilikuwa kizima. Nimeanza kuongea mimi kimelipuka. Yeye hakuelewa chochote, akasema labda tu kimejipiga shoti. Akatoa simu yake, kumbuka alikuwa na iPhone kitu kama hicho. Akatoa simu yake akasema atarekodia kwenye simu. Akaiwasha simu vizuri tu, anataka kubonyeza kile cha kurekodia ina start, akibonyezea. Lakini akitoka akiingia sehemu zingine za kwenye picha za kwenye mziki zinaingia. Akitaka kubonyeza cha kwenye mpaka ile simu na yenyewe ikafanya nikajipiga shoti na yenyewe vile vile kama kile kidude. Basi mimi nikaogopa. Yule mwandishi akaniangalia akasema dogo tuta. Basi ilivyolipuka ile simu yake, naye mwandishi alistuka, akaniangalia, alitoa macho, nikaona katika uso wake hofu imeanza kumuingia. Akaniambia dogo vipi? Nikamwambia ndugu mwandishi, ndio hii story ambayo nataka nikuhadisie. Haya mambo unaona yanatokea mimi amenikuta zaidi ya haya, si tu kifaa kuungua na simu yako kulipuka. Alikaa kimya kama sekunde 6-7, lakini nikaona anaiondoa ile hofu akiwa kama mwanaume, kwa sababu yeye ni mtu mzima, amenizidi umri kidogo. Kwa akajipiga moyo konda, akaniambia mdogo wangu usijali, dunia ina mambo mengi, yani mambo ya kawaida. Akanipa nipe pale moyo, na basi ngojea aende akatafuta hata vifaa vingine vya kuja kurekodi. Ila akaniambia nisiache sana kumwomba Mungu sababu hili swala ni zito. Kumbuka akaingiza mkono mfukoni akatoa hela kama 5,000 hivi, akaniambia utafanya kama nauli. Ila akanisisitizia kwamba nihakikishe nawasiliana naye tu, baada ya siku 2-3 atakuwa ameshapata simu nyingine. Nikamwambia sawa sawa, naondoka zake. Lakini niliogopa, nikasema kweli yale atarudi kweli ndugu mwandishi kuja kunisikiza mimi historia yangu kama haya mambo yote yametokea. Mimi nikageuka zangu nikawa naondoka. Ndio siku ile ndugu mwandishi tulivyoachana pale, hata hakupata nafasi ya kusikiza nini ambacho nitaka nikwambie. Lakini namshukuru Mungu kwa maneno yako ulionipa. Najua ulinipa maneno mengi ambayo mengine siwezi nikayaongea hapa kutokana na muda, lakini ulinipa maneno mengi ambayo mimi alinipa moyo mpaka nikasema lazima nitakuja kuyaongea, haijalishi vifaa vingapi vitaungua, haijalishi simu ngapi zitalipuka. Kwa hiyo ndugu mwandishi, baada ya mimi pale kuondoka, nikasema lazima nitakuja historia nihakikishe Tanzania wanaisikia na wajue kuhusu huyu mwanamke wa ajabu au kiumbe cha ajabu ambacho nilikuwa naishi nacho, ambacho kimevaa ngozi ya mwanadamu lakini ndani si mwanadamu. Kwa hiyo baada ya na kurudisha sasa nyuma, tuende pamoja, tunarudi nyuma kidogo. Kwa baada ya mjomba wangu kupata hiyo kazi ya hiyo tenda kwenda kuchimba visima Zanzibar, nakumbuka mara ya kwanza tulipofika Zanzibar, tulifikia eneo moja linaitwa Forodhani. Ya, nakumbuka ilikuwa Forodhani. Tulifika pale, kampuni ilichukua hoteli, ikatupangia hoteli. Kwenye hoteli tulikaa kama siku mbili, lakini mjomba wangu, unajua mjomba wangu mbaili sana, akawaita wale mabosi ambao wamepewa ile tenda, akasema kwa nini tusichukue nyumba nzima, yani tukodi nyumba ndio tuwe tunakaa. Unajua hoteli wanahesabu kwa siku kwamba ikifika leo mpaka kesho saa 4 hela imekaa, lakini nyumba kwa sababu tulienda kule ilikuwa ni kama kazi ya miezi miwili hivi, miezi miwili moja na nusu. Kwa mjomba akashauri ichukulie nyumba ambayo italipiwa kodi mwezi mzima. Basi wale wakaona ni good idea, wakaamua kweli wakaikodi hiyo nyumba. Baada ya kwa nyumba kwa wafanyakazi wote tukakaa mule, tukaanza kwenda sehemu mbalimbali kwenda. Kwa tukawa natoka pale asubuhi, gari inakuja inatuchukua inatupeleka sehemu mbalimbali kwenda kuchimba hivyo visima. Nakumbuka sehemu ya kwanza kwenda kuchimba hivyo visima ilikuwa ni Nungwi. Pale tulichimba visima kama viwili hivi vitatu. Baada ya hapo tukatoka tukaenda sehemu nyingine inaitwa Paje, na kwenyewe kule tulichimba visima kama viwili vitatu. Unajua tulikuwa tunachimba visima vyenye mita kubwa sana kwenda chini. Na tulichimba sehemu tofauti tofauti. Unajua hizi tenda zilikuwa ni tenda za pata tenda kama sehemu ya mashuleni, kuchimba visima mashuleni, mahospitalini, misitini, umeelewa, na hata kwenye taasisi binafsi ambayo walikuwa wanahitaji visima tulikuwa tunaenda pia tunawachimbia. Kwa hiyo ilikuwa sio kazi nyepesi, ndio maana tulikuwa tunachukua muda mwingi, kwa sababu unakuta eneo lingine mnaenda maji yapo mbali, kwa hiyo unakuta mnachukua urefu hata kama wa viwanja viwili vya mpira kuyakuta maji. Kwa muda mwingine unakuta sehemu moja tulikuwa tunachukua hata siku 3 tunachimba kisima. Kwa hiyo ukienda eneo moja kwa kuchimba visima vitatu mnaweza mkachukua hata siku 6 mnachimba visima. Kwa hiyo ilikuwa sio kazi ndogo, ni kazi ambayo ituhitaji tukae muda mrefu sana kule Zanzibar. Kwa hiyo tulivyotoka Nungwi tukaenda pale, tukaenda eneo moja inaitwa Paje, tukaenda sehemu nyingine maarufu si kutokana na mchanga mzuri nao inaitwa Pwani Mchangani, tukaenda sehemu nyingine inaitwa Kiembe Samaki, tukaenda sehemu tofauti tofauti, Kibanda Maiti, Mwembe Togwa, Na pale Forodhani hatukuchimba kisima chote kwa sababu kulikuwa yani shule zingine tayari zilikuwa vina visima. Ni eneo ambalo limechangamka, ni eneo ambalo endelevu. Ya kwa pale sisi tuliweka tu makazi yetu. Lakini tulivyokaa pale baada ya nusu mwezi, kuna siku zingine tulikuwa tunapumzika kama siku 3 4 tuende kuchimba. Nakumbuka kuna siku moja tulikuwa tumepumzika, nimekaa zangu nje, akapita binti mmoja ambaye nilikuwa namuonaona mara mbili mara tatu, alikuwa akipita pita, lakini nilikuwa simtilii maanani. Alikuwa anauza matunda. Ni binti mzuri, ukimuona anavutia. Alikuwa ni binti mrembo. Na ndugu msikilizaji, naomba unisikize kwa makini kwa sababu huyu mwanamke ndio sababu ya mimi leo kuja hapa, kuja kunifanya leo hii kuja kutoa historia yangu, unaweza kunisikiliza, labda unaweza ukajifunza kitu kimoja au viwili. Yule mwanamke alikuwa ni mwanamke mzuri, ukimwona anavutia. Na si unajua kule Zanzibar na huku kwetu Tanzania ni vitu vitu. Unajua Tanzania huwezi kumkuta mwanamke mrembo kama yule ambeba beseni la matunda. Samahani kidogo, unajua huko Tanzania bara kwa kweli kumkuta mwanamke mrembo ambeba beseni la matunda anauza, anajua kali la huko ni ngumu. Lakini kule nilistuka nikasema, da, mwanamke mchapakazi kweli. Nikamwita, nikamwambia naomba matunda, na mimi naomba matunda. Nikamtania tania pale vitatu, akacheka, akanimenyea pale, tukaanza kupiga piga story. Nikamwambia mimi ni mgeni natokea Tanzania bara. Akasema, ah, naona hata Kiswahili chako sijui na nini. Akasema pale akanimenyea matunda nika. Ndugu msikilizaji, kusema kweli mwanamke alikuwa ni mwanamke mrembo sana. Yaani kwa kule wenyewe Wazanzibari wanasema mashallah, yani jinsi gani alivyokuwa mzuri. Na mimi nilichanganyikiwa zaidi kwa yule mwanamke ni kwa sababu alikuwa mweupe. Unajua sisi Wasukuma tunapenda sana rangi nyeupe. Yaani mwanamke mweupe hata tukiwa tunaoa, yaani Msukuma akiwa anaoa mwanamke mweupe, mali yake anaweza akatoa hata ng'ombe hata 100, hata ng'ombe 50, mradi yule mwanamke ampate. Kwa hiyo nilichanganyikiwa kutokana na uzuri wa macho yake. Yaani macho yake alikuwa akiangalia kama wadada huku mjini wanaovaa lenzi sijui kwenye, lakini yeye alikuwa hajavaa lenzi, lakini macho yake kama lenzi, kuangalia anavyotabasamu, anavyocheka, anavyoongea, alivyo mnyenyekevu. Yaani ilinikuta tu naanza kuzama, naanza kuvutiwa na yule mwanamke. Basi tukaanza kuweka mazoea. Siku ya pili akipita ananiita ndani, wenzangu wanakuja wananiita, ananimenyea matunda. Hivyo hivyo nikawa hata kama sina hamu ya kununua matunda inabidi tu ninunue mradi nipige naye story mbili tatu. Unajua wakati mwingine inakuwa sina hamu ya kununua matunda, alafu natamani nikae muda mwingi. Kwa hiyo ninachoamua mimi ni kununua beseni zima. Unajua beseni yenyewe ilikuwa, yaani unakuja kupiga mahesabu matunda yote unakuta ni 7 8. Na unajua kwetu tulikuwa tumeenda nina hela yangu mfukoni, nina advance yangu ndefu tu. Kwa hiyo nilikuwa nikinunua ile matunda naita wenzangu na hapa matunda wale wanakula wanaingia na mimi naendelea kupiga naye story. Kwa hiyo anakuwa hana pa kwenda kwa sababu biashara nzima nimeinunua. Kwa hiyo tukaanza mazoea na mwenyewe akaanza kuvutiwa na mimi. Nikamwelezea historia yangu kidogo, mimi nimetokea wapi na nini na nini, akavutiwa mpaka nimefika pale. Na mwenyewe akanielezea kihistoria chake kidogo, tukaanza mahusiano. Basi nikamwelezea historia yangu kwa mimi nilikotoka kama ambavyo ndugu msikilizaji umeisikia, nikamwelezea na yeye. Naye akaniambia historia yake kwa ufupi kwamba yeye anaishi na bibi yake tu. Babake alishafariki, mamake alizamiaga Dubai huko, si kutafuta maisha, kurudigi mpaka leo. Ndio maana yeye anaishi na bibi yake anamlea, uzauza matunda mradi aweze kupata 200 300. Basi nikamwambia mimi nakupenda, nahitaji kuishi na wewe. Akasema hata mimi nipo tayari. Nikamwambia basi twende kwenu nikajitambulishe bibi yako anijue. Alikataa. Yaani alafu alistuka nilipomwambia swala la kwenda kwao. Lakini mimi kwa kipindi hicho haikunipa shida. Kwa sababu nikajua tu ni kawaida ya mwanamke kwamba ghafla ghafla tu anashangaa mimi nataka niende kwao. Lakini alistuka akasema hapana, mbona mapema, ila naweza nikakupa namba ya bibi yangu, wewe wasiliana naye. Nikamwambia sawa, ni idea nzuri. Naongea hivi ni kwa sababu gani? Ni nataka ndugu zangu au vijana kama mimi mjifunze kuchukulia vitu hizi sio kitu kizuri. Mimi nilichukulia poa tu kwamba why akatae nisiende kujitambulisha, lakini awe rahisi kunipa namba niwasiliane na bibi yake. Na kweli alivyonipa namba bibi yake, mimi jioni nikapiga, nikaongea na bibi yake vizuri, akacheka akafurahi, nikamtumia 200 300 bibi ya maji ya kunywa. Basi tukaanza basi mapenzi yangu mimi na huyu mwanamke wangu yakaanza kushamiri. Huku nikaendelea na kazi, nakutana naye, naendelea na kazi, nikamwambia aache kazi ya kuuza hayo matunda kwa sababu tushakubaliana baada ya muda mfupi mimi nitasepa na enda. Kwa hiyo baada ya kumaliza kazi kule, nikawa na hela yangu ndefu tu mfukoni. Wakati naondoka nakumbuka nilimwachia kama 250,000, ambaye itakusaidia na mambo mengine, jiandae kuja. Akasema sawa, kwa sababu sikutaka kuondoka naye kwa sababu nilikuwa na kampuni nzima tunasafiri wote, afu niondoke na mwanamke isingeleta picha nzuri kikazini. Kwa nikamwambia acha mimi nitangulie afu yeye atafuata. Basi kweli nikamwachia hela mimi nikaondoka zangu. Sasa nilipofika huko Dar nikakaa kama siku 3 4, nikampigia simu. Akasema anajiandaa anakuja. Kweli akawakata. Kwa sababu jinsi gani nilivyokuwa nampenda, nikamwambia yule asitumie, nikamtumia nyingine akate nini tiketi ya boti aje. Kweli akaja, nikaenda kumpokea pale posta pale.
Nampokea nikaja naye mpaka nyumbani. Basi nikaenda kumpokea pale posta. Mimi kwa huku ndani, kwa baada ya kupata hii kazi, kwa niko na hela nilikuwa nishapata pata, kwa nikaondokaga kwa mjomba nikaenda zangu kupanga Mbagala. Nikishajua kwa sababu na huyu mwanamke anakuja. Kwa nimwambia mjomba mimi nahitaji kujitegemea. Akasema ni vizuri, na kwa sababu wale wa Japani walikuwa washanipenda baadhi ya watu, nikawa nishatengeneza connection na watu. Unajua kwenye hizi kazi kufanya kazi vizuri, tena unapanua wigo kufahamiana na watu. Kwa hiyo nikashapanua wigo kufahamiana na watu. Kwa hiyo hata kazi kwa zinipigi chenga. Kwa hiyo nikahata mjomba naye alipenda kwa sababu nilikuwa na nidhamu. Kwa hiyo nilienda kupanga Mbagala KM, eneo moja hivi inaitwa Kurasini, Kurasini Bar. Acha Kurasini ya huku karibu na chuo cha uhasibu, achana na kwa sababu kuna Kurasini mbili. Huku Zakhem pia kuna Kurasini inaitwa Kurasini Bar. Kwa hiyo nilipanga yale maeneo ya viwanda vya ndani kwa kiwanda cha nondo nini. Nikamleta yule mwanamke, alifurahi kwa sababu nilikuwa nimejipanga nyumba nzuri, akafurahi na mimi nilikuwa nampenda. Tukaanza kuishi sasa. Tukaanza kuishi maisha ya mke na mume. Nilipofika pale nikamwonyesha mazingira ya nyumbani, tukaanza kuishi kama mume na mke. Lakini kingine, unajua lile eneo nilikuwa nakaa, nilibahatika kukaa na ngozi nyeupe nyingi. Yaani watoto wa Kipemba Pemba, wa Kisomali, wa Kiarabu walikuwa wengi wengi sana pale. Unajua hawa wenzetu wale rangi nyeupe wana roho za kwamba kwa nini huyu ngozi nyeusi yupo na ule mwanamke. Alafu pia hata mtaani nilipata wakati mgumu kidogo kusemwa na watu kwamba yani mimi the way nilivyo nawezaje kuishi na mwanamke mzuri kama vile? Nampa kitu gani? Unajua yule mwanamke alikuwa ni mzuri, ndugu msikilizaji, alikuwa ni mzuri sana mpaka ileta gumzo mtaani. Mpaka baadhi ya wenzie, watu weupe wenzie, unajua pale kuona Wazanzibari wenzie, wakawa na watoto wa kiume wanamfuata, wanamwambia wewe unaishije sijui na mtu wa bara, kati sisi sijui tupo nini na nini. Lakini yule mwanamke kiukweli alinipenda. Jioni alikuwa ananiambia, pia hata alikuwa analeta vurugu. Alimpiga mwanaume hivi hivi kutokana na habari za kumwambia za kipumbavu. Alimpiga. Mimi siku nakumbuka nilikuwa kazini napigiwa simu kwamba njoo huku mke wako ameleta ugomvi. Nikajua bwana wanawake wenzie. Narudi naangalia mtu aliyempiga ni mwanaume, kampiga kamparua, yani alikuwa na michubuko chubuko, yani kama mtu, kama mnyama alimkwarua mtu usoni, amemkwarua mtu usoni wapi. Na huyo mtu aliyempiga ni mtu aliyeshiba. Unajua si watu wa bara kama mimi unaona mimi labda mimi, na huyo mtu alikuwa hivyo hivyo ameshiba. Alikuwa sio rahisi wa kupigwa na mwanamke, lakini alizibuliwa mpaka yake ilikuwa sio nzuri. Alikuwa ameparuliwa usoni, umeelewa? Ilinishangaza mimi, sio mimi pia, hata majirani walishangaa kwa sababu unajua watoto wenzetu hawa Kipemba Pemba, watu wa huko pwani ni watoto lazy lazy, na mke wangu mwenyewe alikuwa lazy, yani mlaini. Kwa sikuamini. Unajua tofauti na wanawake wetu wa huku bara, kwa mfano kama Wakuria au sisi Wasukuma, au nilivyoenda Mbeya unakuta mwanamke ameshiba, yani anaweza kaangusha hata mti tu, anapasua kuni, mwanamke ameshiba. Angekuwa mwanamke wa namna hiyo ningesema, lakini nishtuka. Basi nikakaa na ule bwana nikamuomba hii issue isifike mbali huku na huko, akakubali, nikatoa na baadhi ya hela nikamtibu. Hata tulivyoenda hospitalini madaktari walishangaa, hizi sio kucha za mwanadamu wa kawaida kuweza kumparua hivi. Au mke wako anafuga sana kucha, lakini kwa sababu inaonekana wanawake wanafuga fuga kucha, kwa haikuchukuliwa maanani sana. Kwa hiyo mwanzo tuliishi vizuri na mke wangu, lakini baada ya hii kisa cha huyu mwanaume kupigwa, baada ya kumtongoza, nikaanza kujua tabia tofauti tofauti za mke wangu. Nakumbuka kulikuwa na tukio lingine alilifanya la ugomvi lili. Unajua kama nilivyokuambia, watu walikuwa wanajiuliza kwamba mimi nampa nini huyu mwanamke mpaka ananipenda na kitu gani. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanawake wakaanza kuja kama kunijaribu. Kulikuwa na mwanamke mmoja basi simtaji jina, alikuja akanitongoza. Fuata akanitongoza, mimi nikamchomea kwa sababu nilikuwa nampenda mke wangu, afu nilikuwa busy na kazi, kwa hiyo sikutaka kujihusisha na watu wa mtaa. Nikakataa, akatuma rafiki zake watatu waje wanishawishi niwe naye. Lakini bado nilikataa. Lakini sikumwambia mke wangu kuhusu hili swala. Sikumwambia mke wangu wala mtu yoyote. Na wale hawakumwambia mke wangu wala mtu yoyote. Lakini nakumbuka tena nikiwa kazini nikapigiwa simu, njoo kuhusu mke wako tena. Nafika nakuta wale wanawake wote wanne wamechezea kichapo kuliko cha ule mwanaume. Wamevimba uso, kuna yule mwanamke sema simtaji jina, akatolewa meno mawili mbele. Mwingine mwanamke wangu eti kamvunja mwanamke mwenzie mkono umegeuka kabisa. Yaani niliogopa nikasema huyu mwanamke kwa nini? Tena nimekuta hakuna aliweza kumshika. Kilichonishangaza kwamba hakuna mtu ambaye aliweza kumshika, alikuwa na nguvu za ajabu. Kwa sababu kulikuwa na mtaa ule ni uswahilini kidogo, kulikuwa na watu wengi. Kwa ugomvi ukitokea watu kujaa ni rahisi. Lakini alivyokuwa anawapa kichapo wale wanawake wenzie, hakuna mtu ambaye aliweza kumshika. Mpaka mimi nafika bado amevimba, yani amevimba utafikiri mwanaume. Ila alivyoniona mimi akanywea, akanifuata, akanikumbatia. Akasema mume wangu, najua wale wanakutongoza nao umewakataa, lakini bado wanakufuata. Nikamwambia umejuaje? Akasema usitake kujua mimi nimejuaje. Lakini mambo ya kipumbavu mimi nitakuja kuua mtu. Akaendelea kuingilia. Ndio nikaanza kujua kwamba huyu mwanamke anapenda ubinafsi, hapendi wanaume wamtongoze, hapendi wana, yani ni kweli hata sijamuona akiwa na marafiki, labda tengine nimehamia pale, sijamuona akiomba chumvi kwa wenzie. Yani Sijaona ushirikiano wowote. Akipangiwa zamu za kusafia sijui choo sijui nini, anafanya kazi yake kama kawaida. Umeona? Kwa hiyo iliniuma, nikamwambia mke wangu hapa ni huku utaniletea matatizo. Hem, jaribu kuwa na kupunguza hizo hasira zako. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo kwa mke wangu vilikuwa vinanishangaza sana. Unajua mwanzoni wakati nimeanza kuishi naye zile siku za mwanzoni, nilikuwa nikiamka asubuhi nakuta chai, kashafanya usafi, kila kitu kipo tayari. Nikajua hizi ni mbwembwe za mwanzoni kwenye mahusiano. Lakini ilikatika miezi mitatu minne, hali yake ilikuwa ni ile ile. Nikiamka saa 11 kamili najiandaa kwenda kazini, nakuta ndani sasa fanya usafi, chai ipo mezani, yani kila kitu. Kingine kabisa unamuona hii jioni huu usiku mke wangu kachoka kutokana na basi kesho atachelewa kuamka. Nakuta bado tumefanya na mambo yetu kidogo usiku, labda najua nimemchosha asubuhi atachelewa kuamka, lakini bado nakuta issue ni ile ile, asubuhi kila kitu kipo tayari. Ikaanza kunishangaza kidogo. Kitu kingine nilikuwa naweza nikamwambia mke wangu upo wapi? Ananiambia nipo nyumbani. Unafanya nini? Nimelala. Naambia basi dakika 5 nafika hapo, nina njaa sana. Sawa. Nikifika sosi tatu tunapikia mkaa. Unajua naweza sema, unajua unaweza ukafika labda ndo anachambua mchele au amebaki. Lakini nakuta msosi tayari. Muda mwingine nimekaa naye sebuleni tunaongea, simu yangu inaita chumbani, kimwambia simu yangu inaita. Labda nimegeuka tu pembeni nataka kujiandaa, ananiambia simu hii hapa. Jiuliza huyu mwanamke ameinuka saa ngapi kutoka hapa na kwenda chumbani ameileta simu. Kaanza kuingiwa na hofu. Unajua siku hiyo niliogopa mpaka mwenyewe akaniangalia akajua nimeogopa. Nikamwambia mume wangu mbona hivyo? Nilikaa kimya ghafla. Hata ile simu niliyopigiwa nikashindwa kuipokea, na ilikuwa ni ya bosi kabisa, nilishindwa kupokea. Nikamwambia hapana mke wangu. Nikamwambia mbona kama umeogopa kuna kitu? Nikamwambia hapana. Mwingine unaweza kuwa tu chumbani tumelala na najiuliza mimi moyoni kwamba nizime taa, kwa sababu mimi kawaida yangu maisha yangu sipendi kulala taa ikiwa on, yani ule mwanga wa macho ukiwa unaangaza nashindwa kulala. Kwa anapenda kuzima taa ila anajua. Kwa unakuta mimi najiuliza nizime taa, najiuliza mimi moyoni nizime taa, shangaa taa imelia taa, afu nipo naye kitandani. Nikamwambia mke wangu umeme umekatika au taa? Ananiambia si nimezima. Mbona umezimaje? Akaniambia si nimeenda pale nimezima. Nikamwambia mbona mimi sijakuona wakati tulikuwa wote hapa kitandani. Ah, mume wangu naye sasa huo usingizi. Kwa hiyo kulikuwa na matukio tofauti tofauti ambayo yalikuwa yanafanya nini, yanatokea. Basi nilivyoona hivyo kwamba mke wangu ana matukio ya ajabu ajabu, ikabidi na mimi nianze kama namtega, yani nijue kwamba hivi vitu ninavyoviona ni kweli au ni maluelue. Basi kuna siku moja nakumbuka nilikuwa nyumbani siku hiyo nimekaa, mimi niliondoka nikaaga nimeondoka kazini kama akaniambia naye atatoka kuna sehemu ataenda, nikamwambia poa. Kwa hiyo mimi nilivyoondoka sikuenda mbali, kuna sehemu nikaenda nikaa, nikajua mpaka muda huu atakuwa ameshatoka. Na kweli nikarudi nyumbani nikamkuta hayupo. Mimi nikaingia zangu nikafunga milango yote na funguo kuna sehemu huwa tunaweka. Sawa? Hatuna funguo mbili wala sehemu huwa tunaweka. Mimi nikiondoka huwa akiniaga kwamba anatoka, ananiambia go anachelewa. Kwa mimi nikirudi kuna funguo sehemu nitaichukua. Kwa hiyo nikarudi nikachukua funguo nikafunga milango nikaingia zangu ndani nikakaa. Nikampigia simu, mke wangu uko wapi? Akaniambia mume wangu mimi aya, akanipigia, mume wangu uko wapi? Nikamwambia mimi bado nipo kazini. Nikamwambia poa, mimi ndo narudi nyumbani. Nikamwambia samahani wife, nakuja sasa hivi. Bahati nzuri nirudi, kuna kitu nilisahau ndani, kwa funguo niliondoka nao nimejisahau ninapo nao. Kwa sababu basi sawa utanikuta nje. Ila akaniambia ukiwa unakuja nipigie. Nikamwambia poa. Nikakata. Nilipokata simu nilikuwa chumbani ndio naongea naye. Nasema nitoke sebuleni niwe naangalia movie. Hey, toka sebuleni nakuta amekaa kwenye sofa. Unajua nilistuka hadi yani nilikuwa nimeshika simu nikadondosha, yani mwili kama umepigwa ganzi. Yani ndugu msikilizaji, imagine upo ndani peke yako, umefunga milango yote, alafu upo chumbani, unajua upo peke yako, unatoka sebleni unamkuta mtu amekaa kwenye sofa, alafu yupo comfortable. Kwa hiyo nilistuka, nikastuka nikasema, wewe mume wangu nini? Nikamwambia, umefuata wewe umeingia ingiaje humu ndani? Akamwambia mume wangu si mimi na funguo nyingine. Kwa hiyo nikaona nisikwambie tu kama na funguo nyingine, nikaamua kufungua mlango. Lakini moyoni mwangu nikawa najiuliza, mbona mimi nilikuwa chumbani na hata kama ana funguo nyingine, mbona sijasikia mlango kufukuliwa? Ni kuchu kuchu labda mtu ameingia afa amefunga. Na nikiangalia mimi pale mlangoni, mlango bado umefungwa. Basi nikajikaza asione kama nimeogopa sana. Nikajikaza, nikameza mate, nikamwambia sawa mke wangu. Lakini nasema sawa, kunaenda kwenye mlango pale. Nikashika hivi mlango, nakuta mlango bado mbaya. Ananiambia nimefunga, funguo hii hapa. Akatoa funguo. Imagine mimi ndo nilipanga hiyo nyumba na mimi ndo najua huko ndani kuna funguo ngapi, lakini yeye funguo nyingine ameitoa. Basi nikaachana naye. Tukio lingine ambalo nakumbuka ilikuwa kuna siku nipo sehemu fulani baada ya kutoka tumefanya kazi, kama nilivyokuambia nilianza kutengeneza connection tofauti. Kwa hiyo ilikuwa sio visima peke yake, ilikuwa deal zingine zikitokea washikaji wananishtua, kuna sehemu kuna kazi. Kwa siku tumekaa sehemu tunakula kwenye restaurant fulani hivi, tumekaa kwa nje tunakula, nikamwona kama mke wangu anakuja anaingia kwenye ile restaurant. Nikasema si mke wangu.
Hapo hapo nikamwona, nikatoa simu nampigia. Napiga naye kule, yule mtu nayempiga ni mke wangu, anachukua simu anaiweka sikioni. Naambia halo mke wangu, na yule anasema naam mume wangu, anaingia ndani mule. Nikamfuata hadi pale, lakini nilivyoingia kule ndani namkuta sio mke wangu, lakini nguo ni zile zile alizovaa kila kitu, lakini uso na simu imekaa. Nikapiga tena akapokea, nikapiga tena akapokea. Mke wangu hapa ananiambia mbona mimi nipo nyumbani. Upo nyumbani vipi? Wakati naongea hivi nimeinama kwamba nina hasira, nageuka kumwangalia yule mtu ambaye alikuwa ameingia na sare kama ya mke wangu, hayupo tena mule ndani. Malueluya vipi? Basi haya matukio yalianza kunichanganya zaidi, nikaanza kuingiwa na hofu, nikawa sina amani ndani. Unajua sijai kunywa pombe na nilikuwa sijihusishi na mambo ya kunywa pombe. Na wenzangu kazini walikuwa tukimaliza kufanya kazi wanalewa sana, wananishawishi ninywe pombe, lakini mimi nilikuwa sijaishawishi. Kwa hiyo nikajikuta mimi naanza kunywa pombe mradi nichelewe kurudi nyumbani. Yaani nirudi nimelewa, nikifika nimelala nimezima. Yaani okay. Nakumbuka hiyo nikaamua sasa na mimi niwe najihusisha na kunywa pombe. Siku wenzangu wakanitoa wakanipeleka Dar Live pale, Zakiem pale Dar Live. Kanunua pombe tu, na mimi sijai kunywa pombe. Ilikuwa ni chungu tamu maumo tu, mradi tu nilewe. Nikanywa mimi nikalewa, nikatoka, nikaacha wenzangu, nikatoka nikaenda chooni. Nikawa nimeenda chooni, unajua kichwa kilikuwa kizito, ndo mara yangu ya kwanza kunywa pombe. Nasikia kizunguzungu, kutapika, yani vululu tu yani. Nimeingia kule chooni, nikakojoa zangu, nimeweza kukojoa, nikaenda pale nanawa mikono, nikachukua ile maji, nikanawa usoni. Ile kunawa usoni kurusha mikono naangalia kwenye kioo, ghafla nikaiona sura ya mke wangu. Unajua nilipiga kelele nikasema, "Mama!" Mpaka kuna mtu pembeni akasema, "We nini?" Nikamwambia hapana. Nakuja kujiangalia tena kwenye kioo naiona. Lakini sura ambayo nilikuwa nimeiona ni ya mke wangu, amekasirika vibaya mno. Yaani amekasirika hadi kwenye kiini cha macho yake kuna mishipa kama mekundu imetoka, yani ya hasira ile, ambayo ni hasira ambayo mke wangu huwa nikimwonana nayo ndio kama ile amepiga watu, amemvunja mtu sijui nini, amemparua, ndio hasira ambayo niliona. Basi hapo hapo hamu ya kunywa pombe ikaisha, hata wenzangu sikaenda kuaga, nikaondoka nikaenda zangu. Nimefika nyumbani, ile nafungua tu mlango, tena mke wangu amekunja mikono, ameniangalia, amevaa mavazi yale yale na ana sura ya hasira ile ile ambayo nimeiona kwenye kioo kule nilipokuwa kule Dar Live. Alafu nataka tu kuongea, akaniambia kwa nini umekunywa pombe? Imagine ndugu msikilizaji, hajanisikia hata harufu labda nimemsogelea, wala sijarudi nimeonekana na yumba au naimba napiga kelele kama walevi wengine. Nipo tu cool kama kawaida, lakini akanambia kwa nini umekunywa pombe? Nikamwambia mke wangu mimi sijanywa. Sasa unajua tena walevi akinywa anasema hajanywa sijui. Nikamwambia usiniambie hujanywa wakati umekunywa, nitakufanya kitu kibaya. Yaani akawa anaongea yani mapenzi hayapo. Akaniambia mimi na yeye na pombe ni vitu viwili tofauti, la sivyo hatolala mule. Nikaanza kumwomba msamaha, bana mke wangu nisamehe, leo wenzangu tu alinitoa. Akaniambia mimi silali humu ndani. Akakasirika vibaya mno na kweli akatoka nje. Mimi nikajua masiara, nikasema na mimi nikawa nimechoka, nikasema poa, kama hutaki kulala ndani kisa mimi nimelewa, shauri lako. Mimi nikaingia zangu. Inakuja kufika saa 8 usiku pombe imekata, kutoka nishapigwa na baridi nini. Naamka nakuta kweli mke wangu kitandani hayupo. Nikatoka hadi nje namkuta kweli amekaa. Kwa hiyo ina maana mke wangu hakuingia ndani kulala. Nikamwambia kwa hiyo ina maana mimi nimekunywa pombe tu leo umeshindwa kulala. Akaniambia mimi na pombe ni vitu viwili tofauti, sipendi watu wanaokunywa pombe. Akaniambia unajua kwa sababu gani nilikupenda? Akaniambia kwa sababu haunywi pombe na baadhi ya vitu hufanyi, ndio maana nilikupenda. Sasa basi mke wangu nisamehe, twende ndani. Akaniangalia akaniambia wewe nenda, mimi nitaingia asubuhi, ila usiku kutokana na hali ulionao siwezi ni. Basi na mimi sikuwa na jinsi, nikaamua kukaa pale pale nje kwa sababu siwezi kuingia ndani, mke wangu nampenda, siwezi nikamwacha nje sehemu ya hatari. Kaendelea kukaa pale nje. Nakumbuka tukio lingine. Kwa hiyo maisha yaliendelea na mimi nikawa sina amani na maisha yangu nayoishi, sina amani mule ndani, kaanza kupungua. Sio kwamba napungua labda sili vizuri, labda pesa ya kula hamna. No, yani tangia nimekuwa na huyu mwanamke, kusema kweli kazi zilikuwa zinakuja nyingi, pesa nilikuwa napata. Yani nilikuwa hadi naweka foleni ya kazi. Huwezi amini sina elimu yoyote, lakini watu walikuwa wananipenda na wananiamini na wananipa kazi. Kwa hiyo nilianza kupanda cheo taratibu. Yani ikawa mpaka naanza kama namkaribia mjomba kwamba madili makubwa alikuwa anakuja nayapata na yasimamia. Nikawa sio kibarua tena. Lakini bado nilikuwa sina amani kutokana na maisha ya ndani ambayo naishi. Nakumbuka, unajua ukiwa hauna amani, ili mwanadamu aweze kupata amani ni lazima uzungumze na watu ili waweze wanaweza kukushauri mawili matatu. Kuna rafiki yangu mmoja ambaye huwa tunashauriana mambo mengi sana kwenye hizi kazi, na huwa ananiambiaga historia ya maisha yake kidogo. Ni mtu ambaye anaamini kidogo katika miti shamba na waganga. Basi nikasema kama rafiki yangu anaweza akanisaidia, nikamfuata, nikamueleza issue nzima kutokana na maisha yangu. Akanambia poa, basi mimi nitakupeleka kwa mtaalamu aweze kukusaidia, aweze kukuangalizia nini ambacho kinakusumbua. Basi mwenzangu akaniambia atanipeleka kwa mtaalamu aweze kunisaidia hili swala. Na ndugu Mwandishi, hili ndo tukio kubwa ambao nalikumbuka na siwezi kulisahau kwenye maisha yangu, ambao najua mwanamke alilifanya. Yaani napoongelea mtaalamu anamaanisha mganga, ni hawa waganga wa jadi shamba. Si unajua waganga, huu ni mganga wa miti shamba wale wa manyanga, basi niseme kama hivyo naweza tukaelewa. Na mimi nilikuwa sio mtu wa watu hivyo, lakini kutokana na hii hali nilijikuta tunaenda huko kutokana na hofu nini, kutokuwa na amani, na imani yangu niliamini kwamba baba huko naweza nikawa na amani. Basi mwenzangu akanichukua siku hiyo akaniambia huyu mganga yupo kule Mivinjeni, kwamba yupo kule tuende. Basi mwenzangu alikuwa na gari. Baada ya mwenzangu kuniambia kwamba atanipeleka huko, mimi yeye alikuwa anakaa pale kwa Azizi Ali, mimi nilikuwa nakaa zake mkoa, mimi nipo nyuma. Kwa mimi napanda daladala, nikashuka pale kwa Azizi Ali, akanipandisha kwenye gari, tukapanda kwenye gari lake, kwa tunaelekea Mivinjeni. Yani maana tutokea huko Mbagala tuenda Mivinjeni, huko karibu na Kurasini ya Uhasibu huku, wakazi wa Mbagala wanaelewa. Kwa tukiwa kwenye gari tunaenda, kweli siku hiyo kulikuwa hakuna foleni Mbagala kama tunavyo, lakini siku hiyo ilikuwa ni kama Jumamosi. Unajua Jumamosi kunakuwa hakuna foleni. Na tulikuwa tunakaa, hatukuwa tujaenda kazini siku hiyo. Unajua katika hali sio ya kawaida, Mbagala ni sehemu ambayo ina foleni sana, lakini siku hiyo kulikuwa hamna hata foleni. Tulitembea yani hadi mpaka tukawa tunacheka, tunasema du, leo maajabu hamna foleni. Tukafika ile eneo, mara nyingi kule wakazi wa Mbagala tunapaita machinjioni, ni round, ni njia panda ya ukiwa unatoka huko Mbagala ukinyosha unaenda Kariakoo, ukikunja kushoto unaenda Ubungo, ukikunja kulia ndo unaenda huko Kurasini. Kwa hiyo tumefika pale, hamna foleni wala hata traffic siku ya kuwepo kusema kuongoza magari. Tumefika pale kama kawaida, ndugu yangu yule akasimama na mataa alikuwa anaonyesha kabisa, akasimama, tukaangalia kulia na kushoto, mbele hamna gari lolote. Ndio maana nasema ndugu mtazamaji, maisha yangu yalikuwa ni maluelue matupu. Kuna gari lolote. Mwenzangu awasha gari akaingia, sasa hivi mtoto ende huko. Ile anaingia tu hata lori limetoka wapi? Yaani ilikuwa ni vuvu lori ile hapo. Kaja upande wangu huu ambao mimi nilikuwa nimekaa upande huu wa kushoto, likabamiza ile gari, gari iliruka, ikaruka, ikabingilika, ikabingilika zaidi hata mara 9, ikaenda ikajigonga kwenye nini nguzo ya nini nguzo ya taa ambazo za barabarani, ikajipiga pale ile gari ikajigonga kwenye nguzo ya. Lakini ninavyokuja kupata fahamu natoka, inaonekana ile gari ilipiga kwenye nguzo ya umeme ilirudi tena barabarani, ikapitiwa tena na gari lingine, kwa sababu nikuja nikajikuta nipo kwa pale pembeni kuna sheli ya mafuta pale, kama ukiwa unaenda Kariakoo kwa upande wa kulia kuna sheli pale, hao tuna wengi wanapajua. Nikaikuta ile gari ipo mtaroni pembeni na sheli, ndio watu wanahangaika, wameniweka pembeni, wanahangaika kumtoa ndugu yangu. Lakini huwezi amini, mimi nimetoka sijachubuka kichwani, sijachubuka magotini, nimevunjika mkono tu kama unavyouona huu, ya ndugu mwandishi, kama unavyouona mkono, unavyoona mpaka leo haupo sawa, kama umegeuka, ndo mkono uliovunjika. Na ile gari ilipiga upande wangu mimi, lakini aliyekufa ni ndugu yangu ambaye hata sura ambayo hamjui ipo nyanga nyanga, utumbo nje. Basi huyo ndugu yangu ambaye yeye ndo alikuwa ananipeleka kwa mtaalamu ambaye nilikuwa na mimi naenda kupata msaada, tumbo ulikuwa nje, sura yake ilisagika hata haijulikani. Nikikumbuka mimi ndo nilisababisha nimempeleka kule, ana mke ana watoto. Basi roho iliniuma, nikajikuta machozi yananitoka bila sababu, kaanza kulia, yani nikajikuta nashika shika tu mwili wake, madamu, manyama, yani sielewi cha kufanya, roho iliniuma sana. Basi safari yenyewe ikaishia pale pale, watu pale ndo wakanichukua na wananishika, wananiambia upo sawa, siwaelewi, mawazo yangu yapo mbali, akili yangu imechanganyikiwa, machozi yananitoka bila mwenyewe kujitambua. Inatisha, inaogopesha sana nilipokuwa nikimwangalia ndugu yangu. Basi nikasema kwa nini nisingekufa mimi? Yaani kwa sababu yangu yeye ndo amekufa. Kwa baada ya pale ndugu yangu alivyokufa, nikaanza kuogopa, kwa sababu ile ajali ilivyotokea bado niliona kama kuna sura ya mwanamke katika ile halaiki ya watu, bado kuna sura ya mke wangu ikiniangalia uso wa kusema unaona nilikwambia utaona. Basi nikaogopa, nikaamua kwamba hizi story nisimhadisie mtu yoyote. Miaka ikapita, sikuwahi mwambia mtu yoyote siri ya maisha yangu ambayo inaendelea ndani. Hapana, kusema kweli upande wa nyumbani walikuwa hawajui, wala walikuwa hawajui kama mimi naishi na mwanamke, wala tukufanikiwa kupata mtoto. Kufanikiwa kabisa kupata mtoto. Na kwa sababu nilikuwa naogopa kutokana na ile issue, hata nyumbani niliogopa kuwaambia kwamba kuna mwanamke naishi naye, labda yupo hivi na hivi. Nikaona kwamba kila nitakayemwambia labda kuna majanga yatamtokea. Basi ndugu mwandishi, ndio hivyo. Baada ya kuona hivyo mambo yote yanatokea, na ndugu msikilizaji, Nikaamua basi niishi anavyotaka yeye, niwe mkimya, leo anavyotaka yeye, nikawa sina amani naishi. Kama unavyojua, unajua mwanaume au mtu yote ambao walio wanaishi na wanawake wanajua jinsi gani ambavyo ukiwa unaishi hauna amani kwenye familia, jinsi gani unavyokuwa. Kwa mpaka siku moja nakumbuka miaka ikapita, kumbuka ndo nikiwa kwenye gari kuna sehemu naenda, ndo nilikuwa naenda Kariakoo nakumbuka. Nakumbuka nilikuwa naenda Kariakoo ndo nikasikia hichi kipindi kielezea mtu akitoa historia yake ya maisha ambayo amepitia. Ndio nikakusikia wewe hapa ndugu mwandishi Livingstone ukiongea na kuwapa watu hamasa wenye story, ukatoa namba yako pale, ndo nikaichukua mpaka tunakutana siku ile, mambo yakatokea, ile simu yako kuungua, kiredio chako kulipuka. Sasa siku ile ndugu mwandishi, kumalizia tulivyoachana pale sasa mimi nikarudi zangu nyumbani. Unajua ulinipa ile 5,000 ya nauli, nikiwa njia, unajua sikupanda gari, nilitembea kwa mguu hadi nyumbani. Weza mimi wakumbuka tulikutana Kinondoni pale, lakini mimi nilitoka Kinondoni kwa mguu hadi Mbagala nikiwa na mawazo kwamba waya mambo yanatokea kwangu, nikawa naunganisha matukio. Nifika nyumbani bado mwanamke nimemkuta kanuna vile vile, ameandaa chakula ile amenuna, amekaa pale mezani hata hajala. Mimi nimekaa, ananiambia kwa hiyo umefaidika. Umefaidika? Mimi nilikwambia achana nayo mambo, utasababisha watu matatizo. Unataka nimfanye nini yule mwandishi mpaka unamfuatafuata? Nikaanza kuogopa. Akasimama akanisogelea, akanambia, hivi unadhani mimi napenda kuishi maisha haya ninayoishi? Hivi unadhani mimi sipendi kuishi kama ambavyo nyewe wanadamu wa kawaida mnaishi? Kuna mwanamke analia, anaongea huku analia, machozi yanamtoka. Anasema hata mimi napenda kuishi maisha ya kawaida. Mimi sipendi kuishi hivi. Kwa hiyo unataka ukaanike maisha yangu kwa watu. Ndio unachotaka eh? No, asakata ananisogelea, kuna nguvu ilikuja ndani yangu. Yaani tu kuna moyo kwanza kuniambia omba, omba. Kwa nini unakuwa hauna amani? Kwa nini akutese? Huyu omba, kuna mtu ambaye ana nguvu zaidi ya Mungu. Nikajikuta ndani ya moyo wangu naanza kuomba, naomba, naomba Mungu anipe ujasiri. Na mimi nikajikuta uso ujasiri unakuja, nikamwangalia kwenye macho. Namwangalia, mdomo wangu haufunguki, lakini ndani ya moyo wangu ninaongea, ninamwomba Mungu anipe nguvu, aniondolee ile balaa mbele ya macho yangu, amtoe huyu shetani, kama ni shetani, kama ni jini, amtoe mbele ya macho yangu. Nikaanza kumwomba Mungu, nikashangaa yule mwanamke anaanza kurudi nyuma. Kwa hiyo nikaomba sana pale ndani ya moyo wangu na nafsi yangu, yule mwanamke akaanza kurudi nyuma, akaanza kuogopa. Yani nikamwona sasa ule uso wako ujasiri na unyama aliokuwa nao ukibadilika na kuwa uso wa hofu. Akaanza kupiga kelele kama mtu ambaye anapandisha mashetani, sijui mapepo. Nadhani watu wanaomba wanaelewa nikiongea hivi. Akaanza kupiga kelele, anajivuruga vuruga nywele, akaanza kulala chini, anajinyonga nyonga, mimi nikaendelea kuomba huku, japokuwa hofu ikawa inakuja, lakini najipa moyo. Nikaamua kutoka nje. Maana nikaanza sasa kuona yale mambo sielewi, nikatoka nje, nikaondoka kabisa, nikaenda kwenda sehemu yangu ambayo huwa nafanya maombi, kuombaomba, nikaenda nikaombaomba kule, nakuja kurudi nyumbani. Basi nilivyoenda sehemu yangu ya kufanya ibada kule, nikaomba Mungu sana, niliomba sana Mungu, nikarudi zangu nyumbani. Nimerudi nikuta pale kwa amegaragara yule mwanamke, kama kuna majivu na baadhi ya vipande vya nguo kama vimeungua, lakini mwanamke sikumuona. Nikajiuliza zilizoungua ni nguo au yeye? Basi nikaachana nao, maisha yakaenda. No, yani tangia siku ile ambapo nimerudi nikakuta yale majivu majivu kama vitu vimeungua, sikumuona tena. Nakumbuka nikapiga simu kwa bibi yake baada ya kupita siku mbili tatu, naona simuoni. Nikapiga simu kwa bibi yake hiyo kule Zanzibar, aliyenipa namba yake. Nikampigia, halo bibi, shikamoo. Akaniambia, mjukuu wangu, mbona upo kimya, hujanitafuta siku nyingi, sijui nini. Nikamwambia bibi nipo. Akaniambia niambie. Nikamwambia mwenzangu kaja huko. Akaniambia mwenzio yupi? Nikamwambia si mwenzangu huyu nani? Akaniambia njoo tuyaongee huko, njoo tuyaongee mjukuu wangu tuyamalize. Akaingia hofu, nikasema tuyamalize. Nikamwambia sawa bibi nitakuja. Basi kwenda mpaka mwaka huu mwezi wa 6 ule ambapo ndo mwandishi tukakutana siku ile pale mwezi wa 6, mambo yakawa yametokea vibaya, ndo mpaka mwezi wa 7 tumepata nafasi tena ya kuweza kurekodi historia. Yaani akuonyesha kama yupo, ila analionyesha kama pia yupo, kwa sababu ananiambia njoo tuyamalize. Akawa ananiita niende. Kwa hiyo kuelewa, maana akutamka kama yupo, akusema kama yupo. Yeye tu alisema njoo tuyaongee tuyamalize. Kwa hiyo mwenyewe kutoka nilikuwa na hofu, afu nilikuwa nishatoka kwenye hicho kifungo, sikutaka kwa hivyo niambia kwamba niende, nikasema we nani aende, mimi fala, yani nimehangaika kutoka kwenye hili shimo tena niende nikajitumbukize tena kwenye shimo. Nikasema hapana, siwezi nikaenda. Kwa hiyo nisingeweza kubali kurudi kwenye ile shimo, lakini Mpaka jana mbibi amenipigia simu, huwezi amini, jana usiku ambavyo tumemaliza kuongea na wewe ndugu mwandishi, uniambia kwamba leo tukutane huku muda huu, kanipigia simu. Yaani umekata tu simu yako naye akapiga. Mjukuu wangu vipi, unakuja lini? Nikamwambia bibi nitakuja, kuna mambo yamenibana. Lakini huwezi amini, nikiwapa simu watu wengine wampigie namba, hapokei. Hata hapa namba yake hii hapa. Hapa nisema umpigie hapa ndugu mwandishi, hapokei simu mpaka mimi nimpigie. Kwa hiyo ni maisha magumu na mabaya ambayo nimeyapitia, lakini kitu kikubwa ambacho na kwa nini nimeamua kuja kuiongea hii story hapa na watu waisikie. Kwa hiyo dhumuni la mimi kuja hapa na kutaka Watanzania wenzangu waisikie story yangu ni kwamba nawapenda sana na ningependa wajifunze. Unajua tunajifunza kupitia story za watu wengi waliopita, na kama hivi ndio maana kuna vitabu vinaandika story ya fulani na fulani, watu wanasoma na kujifunza. Kwa hiyo na mimi nitamani watu wajifunze, hasa kwa vijana wenzangu. Napenda wajifunze sana vijana wenzangu, sababu unajua sisi vijana ndio taifa la kesho. Na shetani hakuna taifa analoliwinda kama taifa la vijana. Ndio taifa ambalo analiwinda sana, yani sana. Kwa mfano kwa sisi vijana tunavyobebana bebana, umemkuta mwanamke tu, umemtongoza, mmependana, mnaanza kuishi ndani bila kujua chimbuko la familia yake au ukoo wake, bila kufuatilia, bila kuwashirikisha hata wazazi wako kwamba mama na baba. Mimi unajua mimi sikumwambia babangu kama kuna mwanamke naishi naye. Hata mzee wangu sikumwambia kama kuna mwanamke nimempata naishi naye. Kitu kikubwa ambacho mimi naomba turudi nyuma. Kwa mfano kama wazee wetu walivyokuwa wanafanya nyuma, walikuwa kijana akimpata binti amempenda, basi anaenda kumtambulisha kwa familia yake, anaenda kuiambia familia yake. Wakishamwambia basi familia yake wanaweka hata mashushushu kwenda kufuatilia ukoo au familia yule binti, chimbuko lake, ana tabia gani, kwao wana sifa gani. Kwao wakikuta labda kwa ule binti wana masifa ya magonjwa, wana masifa ya uchawi, wana masifa ya uchoyo, wanakuambia usiende kuoa pale. Kwa unajikuta zamani walikuwa wanaoana watu kwa kujuana, wanakuta wanaoana, wanatengeneza familia iliyonyooka mpaka wakija kuzaa watoto, wale watoto wanafuata maadili mazuri. Lakini vijana wa sisi wa siku hizi tunakurupuka, yani tunataka tumetongozana leo, baada ya miezi miwili tumewekana ndani, hata tujuani vizuri. Ndio matatizo kama haya yanatutokea. Mimi naongea haya kwa sababu tunajifunza kutokana na makosa. Mimi nimejifunza, ndio maana hata nilivyokaa na baadhi ya wazee na watu wazima na baadhi ya watu wa karibu nikawaeleza, wamenipa ushauri mwingi ambao umenifunza na umenijenga mpaka nimefika hapa, bila kumsahau Mungu pia kwenye hili swala. Vijana, sisi tumuombe sana Mungu. Unajua Mungu anakusaidia kupata mwanamke mzuri ambaye utaishi naye vizuri. Tuombe sana Mungu. Mimi nasema hili swala nimeweza kulichomoka kwa sababu nilimtegemea Mungu na nilimuomba sana Mungu. Kwa pia tusisahau kuswali na kusali kwa dini yoyote ile. Mungu ni mmoja. Haijalishi ni dini gani, lakini Mungu tunayemwabudu ni mmoja tu ambaye yupo juu. Kwa tumuombe sana Mungu kwa sababu unajua mpaka huyu mwanamke mimi aliweza kunisogelea na ni kwa sababu unajua nilikuwa simwabudu Mungu, nilikuwa simuombi Mungu. Lakini kama ndani yangu angekuwepo Mungu, ningejiweka karibu na uwepo wa Mungu, sidhani kama huyu mwanamke angeweza kunisogelea. Pia namuomba sana Mungu aendelee kukubariki, ndugu mwandishi Livingstone, aendelee kukubariki na kutia nguvu, kwa sababu kupitia, najua umepitia mengi kutokana na mpaka leo umepata nafasi ya kuwafanya Watanzania wanisikie, lakini bila Mungu sidhani kama leo hata wewe ungekuwepo, maybe ungekuwa umeshakufa. Unajua yule mwanamke, Mungu alikuja nifumbulia kwamba yule mwanamke sio mwanamke wa kawaida. Maybe angekuwa una familia yako na watoto wako ambao wanakutegemea. Je, leo hii ningeiangaliaje familia yako? Lakini kutokana na Mungu ambaye nilimuomba, ametupa uhai na ametupa nguvu ya leo sisi kuja kurekodi hichi kipindi, na Watanzania wamekisikia na wamejifunza kupitia kipindi hiki. Kwa hiyo kitu kikubwa mimi nasema nashukuru sana kwa kuwa bega na bega kwa mimi, hukukata tamaa, hukuogopa japokuwa mambo makubwa yalikutokea, lakini ulijipa moyo na ukasema mdogo wangu nitahakikisha Watanzania wanaisikia historia yako. Nakushukuru sana kwa hiyo. Kwa hiyo mimi kitu kikubwa ambacho naweza kusisitizia kwa pia naweza nikaishukuru EFM Radio kwa kuweza kunipa hii nafasi, na wewe ndugu msikilizaji umechukua muda wako na kuweza kunisikiliza, nashukuru sana. Lakini kitu kubwa naweza kusisitizia ni kwamba usimsahau Mungu, mtangulize Mungu kwenye kila jambo. Unajua samahani, kuna kitu nimekisahau. Ni unajua kuna siku nilikuwa nimelala baada ya kuomba mambo yangu ya ndani na Mungu aweza kunifukuzia hichi kiumbe cha ajabu kwenye maisha yangu. Mungu aliweza kunionyesha kwenye njozi kwamba Kumbe yule mwanamke kila sehemu ambayo nilikuwa naenda alikuwepo. Mpaka siku ile, ndugu mwandishi, kama unakumbuka siku ile mara kwanza tumekutana pale, unataka unirekodi, alikuwepo yule mwanamke. Kwa hiyo mpaka siku ile pale kile kifaa chako kalipuka, alikuwepo. Kumbe mpaka natoka nyumbani nipo kwenye daladala, yupo ndani ya daladala, nafika pale yupo kwa pembeni, nikiwa makazini yupo pembeni yangu, lakini mimi macho ya kawaida simuoni. Mpaka siku ile, unajua siku ile tunaongea kwenye simu, niligeuka hivi kama nilimuona mke, lakini nikapuuzia kwa sababu mke wangu nimwacha. Kumbe tunaongea kwenye simu na naelekeza ile nije pale wapi pale Kinondoni, yupo pembeni ananisikiliza. Nikiwa makazini kumbe anakuwepo. Yote hayo nilikuja kuyaona. Kwa sababu gani? Kwa sababu nilijiweka ukaribu na uwepo wa Mungu. Kwa hiyo tusimsahau sana Mungu kwenye kila jambo ambalo tunalifanya. Atupe wake wazuri, atupe watoto wazuri, atupe marafiki wema ambao si watu wa ajabu. Kwa hiyo tusimwache sana Mungu, kwa sababu unajua Mungu anakuepusha na mambo mengi sana. Unaweza ukajikuta kuna mtu anajifanya rafiki yako kumbe ni mbaya, lakini unapokuwa na uwepo wa Mungu ndani yako, yule mtu hata akija kwa ajili ya kukuzuru anashindwa. Hata kama alikuja kwa ajili ya ubaya, atajikuta anakuwa mwema kwako. Kwa sababu gani? Uwepo wa Mungu uliopo ndani yako unaweza kumwambukiza yule mtu mbaya na kuwa mtu mzuri pia. Kitu kingine, kwa sababu gani nasema hivi? Kwa sababu kuna baadhi ya maandishi ya dini yanasema sio kwamba tuambatane sana na watu walio wema, sometimes tuambatane na walio wabaya ili tuweze kuwaambukiza umungu tulionao ndani yetu kwao, na wenyewe waweze kuwa watu wazuri. Lakini kama hatuna uwepo wa Mungu ndani yetu, wale wabaya wakija kwetu na sisi tutazidi kuwa wabaya zaidi na watatuzuru kiwepesi zaidi. Kwa hiyo tusijisahau kumwomba Mungu kwenye lolote lile ambalo tunalifanya. Asante sana.
Tufahamu majina yako, lakini pia utueleze tu wewe koje na huyu Isaac.
Kifupi mimi naitwa Ngosha, ndio jina maarufu ambalo limezoeleka hapa. Huyu Isaac mimi ni mdogo wangu, lakini sio kuzaliwa tumbo moja. Tumezaliwa matumbo tofauti, yeye mtoto wa baba mdogo, mimi mtoto wa baba yake mkubwa. Kiukweli bwana, huyu mdogo wangu yeye alikuwa anafanya kazi za kuchimba visima huko na Wajapani. Na nilisikia taarifa ya kufanya kazi muda mrefu kidogo, lakini sikuifuatilia kwa sababu kila mtu alikuwa ana mambo yake. Kama unavyojua tena mjini kila mtu ana mishe zake. Baada ya muda walihamia hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea na hizo kazi zake. Nikasikia akapata mchumba, nikajaribu kumtafuta ili tuweze kuongea naye tujue huyu mchumba alipata aina gani na nini, kwa sababu haya mambo ya kifamilia kidogo lazima mshirikishane. Akasema bana, mimi kaka niko busy niko nini, lakini nitakujulisha. Kwa siku zimeenda kadhaa nikasikia ameoa. Kwa hiyo nilivyoona kaoa nikasema hii jambo la kheri, kama mtu kaamua kuoa yuko vizuri na familia yake ni sawa. Kwa hiyo tumeenda kwenda kwenda, ndio matatizo yakaanza kutokea. Kwa matatizo yalitokea kikweli yalitushtusha sana ndugu mtangazaji, yani tulishtuka kweli kweli, kwa sababu kwanza ukiangalia umri wake yeye na muda wa ndoa ambaye imekaa ni muda mchache sana. Kwa hiyo ni kikweli tulishtuka. Kiukweli zile dalili mbaya alitugusia, lakini akaona labda kwa sababu ya hizi nyumba za kupanga panga, sometimes nyumba zingine zilikuwa zina matatizo matatizo ya nini. Baadaye sasa, baada ya mambo kuwa makubwa, ndio kabisa huwa anatoka kule kwake anakimbilia kukwetu kwa ajili ya kupata ushauri na vitu vingine. Kwa hiyo hapo sisi cha kufanya tulimsikiliza, lakini tukaona kusikiliza upande mmoja haufai. Tukajaribu kumtafuta na mke wake, lakini mke wake hakuja huku kwetu, hajarespond kabisa kwa sababu ambazo sisi hatuzifahamu. Tulivyoona hivyo basi tukakaa sisi kama ndugu, kama kabila ya ndugu, tukazungumza. Tena katika familia yetu sisi kidogo ni watu wa dini wa kumcha sana Mwenyezi Mungu. Tukaona haifai kwenda kwa waganga wa kienyeji. Tunaenda kwa waganga wa kienyeji kufanya nini? Mtu wetu haumwi isipokuwa anatokea vitu fulani vya ajabu ajabu. Tukaamua tumkimbilie Mungu, ndugu mtangazaji. Kwa hiyo tukamkimbilia Mungu kwenda kupata maombi. Kiukweli maombi yalifanyika karibuni miezi miwili mizima tunafanya maombi. Kwa mpaka sasa hivi hali kidogo imefanyaje? Imetulia, lakini tumemwasa huyu mdogo wetu kwamba mawili, kwa sababu yule mwanamke baada ya sisi kuja kwa maombi na kumuita hivyo akataka kuja, alitoweka tu. Tulienda nyumbani kujaribu kumsikiza, tukamkuta hayupo, tukakuta baadhi ya nguo zake hazipo, zingine zimeungua moto. Tukashangaa moto huu umewashwaje humu ndani? Umeona bado, tukaangalia baadhi ya vitu vya mdogo wetu ni havipo, picha zingine zimeunguzwa moto nusu. Yaani kwa vitu fulani vya ajabu ajabu vimefanyika, godoro naye pia limeunguzwa moto. Kwa hiyo kuna vitu fulani vimefanyika vya ajabu ajabu. Unaona bwana. Kwa hiyo sasa baada ya hapo kukuta vile vitu viko tofauti tofauti, mimi nikamshauri ahame pale, ahamie kwangu ili apumzishe akili. Kwa hiyo tukachukua baadhi ya vitu vidogo vidogo, yani tukapakia kwa gari yangu pale, vitu vingine tukaita kenta wakapakia, tukarudi nyumbani. Ukweli nyumbani pale kuna nafasi, alikaa kwenye chumba chake wani kule akapumzika, akaendelea kidogo, lakini jinsi nilikuwa namwangalia kama alikuwa ana frustrated kwamba kujua mke wake alipo. Baada ya kuja kugundua kwamba mkewe yupo Zanzibar, akajaribu kufanya mawasiliano Zanzibar kisirisiri. Baada ya sisi kuja kugundua, kuelezwa na msichana wetu wa kazi kwamba nyinyi mnapokuwa mnaenda kazini, huyu anaongea na yule mwanamke kule Zanzibar, anaongea na bibi yake.
Okay.
Naona bana, ongea na bibi yake. Kwa hiyo sisi tulipopata ile taarifa, bibi yake na yule binti ambayo yuko Zanzibar, yule binti kule Zanzibar alishafika, lakini hakutaka kuwasiliana na sisi, ila yeye alikuwa anawasiliana na bibi yake.
Bibi yake na yule binti kule Zanzibar.
Kwa bibi yake akawa anamuuliza, mwenzako kashafika huko, wewe mbona hauji? Kwa nini wewe usije huko Zanzibar? Sisi tukamwambia hakuna kwenda kule Zanzibar. Ukienda kule Zanzibar litakalo kukuta kiukweli sisi hatutokuwa pamoja na wewe. Kwa sababu unaona bwana, kweli litakalo kukuta huko sisi hatupo. Uzamishwe kwenye maji, uende upelekwe si Nungwi si wapi, sisi itakuwa hilo swala sisi kwetu hatupo, kwa sababu tumeshapoteza muda mrefu, tumeshakaa, mpaka sasa hivi akili zimechoka. Kwa hiyo tunaomba kabisa, kaa hapa, tulia, fanya shughuli zako. Kama utataka mke, tujaribu kutushirikisha, maana sisi wenzako zamani wakati tunatafuta wake zetu hatukukurupuka kama nyinyi vijana sasa hivi mnavyokurupuka. Mnakutana kwenye mitandao huko siku mbili siku tatu mnatangaza ndoa bila kumjua mtu, yaani kumjua mtu background yake ikoje. Sisi zamani tulikuwa tufanye hivyo, tulikuwa tunakaa karibuni mwaka au hata miaka miwili au hata miezi 8 hata miaka mingapi, ndio mnakuja familia zinajuana, au shangazi au mjomba au nani au nani, mnakaa pamoja, mtengeneza ndoa, ndoa zinafanyika. Lakini sasa hivi mtu mnakutana leo kwenye Facebook si WhatsApp, wiki mbili nyingi eti mnaoana. Matatizo yake ndo haya. Kwa hiyo mdogo wangu, kaa utulie, uangalie maisha. Swala la ndoa likifika halina mjadala, tutakuozesha, hamna taabu. Lakini sasa hivi tunakuomba utulie.
Mwisho kabisa ujumbe wako ni nini? Kwa sababu ya kwa umri uliokuwa nao nafikiri unaweza ukawa una neno jema kwa ajili ya vijana.
Mimi kiukweli napenda kwanza kukupa pole ndugu mtangazaji Livingstone kwa hizi changamoto unazokutana nazo, kwa sababu toka mwanzo nafikiri umeshatuambia kwamba hii story ilishindwa kukamilika, vyombo vya kurekodia viliungua, simu yako pia kwa nawasiliana na huyu dogo imeungua. Kwa hiyo zote ni changamoto. Sasa kilichokuwa kinafuata labda uje ungue wewe mwenyewe, kwa sababu kama electronics ambayo imetengenezwa na mzungu inaungua, na wewe mboko hapa hapa unafanyaje? Kwa hiyo mimi napenda sasa kukupa pole na napenda kuambia Tanzania wenzangu, na sio tu kuwa Tanzania, tusiangalie swala la dini, awe Muislamu awe Mkristo awe mpagani awe nani, tujaribu kuwaombea Radio EFM pamoja na Livingstone Mkoi ambao ndo anafikisha huu ujumbe kwa Tanzania wote kwamba hizi changamoto zinazomkuta ni kubwa sana. Kwa hiyo nakupa kwanza pole pole sana. Kingine napenda kuasa hawa wadogo zetu, wawe wa kike awe wa kiume, kuolewa kupo, lakini tuwajaribu kuchunguzana, wachumba wajaribu kuchunguzana. Mwanamume unapopata mwanamke basi chunguza kwamba background yake ikoje, wazazi wake wakoje, na mwanamume na mwanamke unapopata mwanamume ajaribu kuchunguza background ikoje, wazazi wake wakoje. Kuna mtu mmoja mimi aliwahi kuniambia kwamba ukitaka kuoa, ushampata mchumba wako wa kike unataka kuoa, basi mchunguze mama yake. Ukishajua tabia mama yake, ndio tabia ya mtoto huyo wa kike atakayekuwa nayo. Na mtoto wa kike ukipata mwanamume, mchunguze babake, hata kama alifariki, jaribu kuuliza ule mzee alikuwaje, mienendo yake hivi na hivi na nini. Ukishagundua tu kwamba alikuwa na wanawake watano, sita, saba, ngapi, na wewe ujue na yeye atafuata nyendo hizo hizo. Kama alikuwa mchawi, alikuwa nini, atafuata nyendo hizo hizo. Kwa hiyo tujaribu kukaa kuchunguzana, tukiridhiana tuoane, tusiipe tu mioyo yetu kupenda. Watu wanaipa mioyo kupenda pasipopenda. Tusifanye hivyo, matokeo yake yanakuwa sio ndoa, yanakuwa ni matatizo.
Sawa, okay, asante sana brother. Na poleni tu kwa haya matatizo na shukrani kwa ushirikiano wako brother.
Asante sana mkuu, karibu tena.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.